Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limefanikiwa kuwatia mbaroni vijana 510 wajulikanao kwa jina la Panya Road pamoja na viongozi wao watatu baada ya kuendeshwa kwa operesheni na kuwakamata kutokana na kuhusika kufanya vurugu katika maeneo ya Magomeni na Kagera wakati wakitoka kwenye maziko ya mwenzao jijini Dar es Salaam. Estabela Malisa anakuja na taarifa kamili.
Jeshi la polisi lililazimika kuendesha msako kabambe wa kusaka vijana hao waliochangia hali ya taharuki siku ya Ijumaa katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam baada ya makundi ya vijana hao kuwavamia na kujeruhi watu wakitoka kwenye mazishi ya mwenzao. Siku moja baadaye, msemaji wa jeshi la polisi akathibitisha kukamatwa kwa vijana 36, lakini kwa sasa kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam, Kamishna Suleiman Kova, anataja idadi rasmi ya Panya Road waliokamatwa.
Kujumlisha na wale 36 wa juzi, sasa hivi tuna vijana wapatao 510 ambao wamekamatwa pembe zote za jiji la Dar es Salaam. Huu msako ni mkali kusema kweli, kwa maana kwamba ni msako ambao unafanywa katika vijiwe, yaani zile sehemu ambazo hawa vijana wamezoea kukaa, ikiwa ni pamoja na mapagala ya manyumba ambayo hayajamalizika kujengwa, kule tumewakamata.
Kamishna Kova akasema kisingizio cha vurugu hizo kwa vijana kukosekana kwa ajira hakina nguvu na watahakikisha wanachukua hatua kali za kisheria dhidi ya wote.
Ieleweke wazi kwamba kijana inawezekana kasoma shule hajapata kazi. Sasa kukosa kazi sio kisingizio cha kufanya uhalifu. Sheria haikubali kisingizio cha kwamba mimi bana sina kazi nifanye uhalifu. Kama una kazi, tafuta namna ambayo utajiunga na wenzako na mtasaidiwa na taasisi. Kuna NGO kibao.
Jeshi la polisi limesema vijana hao waliokamatwa hawatapewa dhamana, huku Kamishna Kova akitumia nafasi hii kuwataja viongozi wa Panya Road hao.
Kuna viongozi wao watatu. Wa kwanza anaitwa Halfan Nurdin, ana miaka 24, ni mkazi wa Tandale Sokoni. Wa pili anaitwa Saidi Muhammad, miaka 22, mkazi wa Tandale Sokoni. Na Muhammad Nangula, miaka 19, mkazi wa Mburahati kwa Jongo. Kwa hiyo nimetoa agizo kwamba safari hii hawa watuhumiwa kwanza wasidhaminiwe mpaka tujiridhishe.
Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limesema litaendelea na msako ili kuwakamata Panya Road wote, huku wakisema wamefanikiwa kukamata misokoto ya bangi 675, puli za bangi 113, misokoto 294, mirungi mabunda matatu na gongo lita 150. Estabela Malisa, Azam TV, Dar es Salaam.